Pisha mtazamaji wa Nyanga Sports TV ndani ya uwanja wa Mau ambapo leo timu mbili zimeweza kushuka dimbani, ni kati ya wastaarabu wa Ng'ambo JANG'OMBE Boys dhidi ya SELEM View kutoka kule Pemba. Na hapa nipo na mchezaji kutoka katika klabu ya SELEM View ya kule Pemba, tutapata mawili matatu kusikia kutoka kwake. Habari yako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Ayub Raja Mohamed.
Sawa, Ayubu, tumeona mchezo wa leo jinsi ulivyokuwa, ni mchezo wa ushindani wa aina yake. Kwenu matayarisho yenu kabla mchezo huu yalikuwa yapoje?
Matayarisho kwamba kwanza nafasi iliyokuwepo kwanza sio nzuri, pamoja na wao kwamba hii mechi ilikuwa ya ushindani, yani lazima kila mmoja amfunge mwenzake ili awe juu, lakini sasa sio riski, Allah ndo kamjalia yeye kashinda, haikuwa mbaya.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mchezaji wa Nyanga Sports TV. Na sasa nipo na Yusuf Musa, mchezaji kutoka klabu ya JANG'OMBE Boys, naye pia kwa upande wake atakwenda kutuzungumzia mchezo wao wa leo, matayarisho yao yalikuwa yapoje mpaka wakaweza kuondoka hapa uwanjani na alama tatu. Yusuf, tuzungumzie mchezo wenu wa leo, matayarisho yalikuwa yapoje?
Naam. Kwanza kabisa wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumecheza salama, tumeweza salama. Pia tumshukuru kwa dhati kwa sababu tumetoka hapa na ushindi, tulilojia tumelipata. Alhamdulillah kwa hilo. Pili, matayarisho ya timu yetu yalikuwa sio mazuri sana, lakini yalikuwa mazuri kwa sababu tulikuwa tuna ari, tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya mechi hii, lazima tushinde ili tubakie kwenye ligi kuu, na Mungu atusaidia, dua zimekubalika, alhamdulillah tumeshinda.
Sawa, kupitia mchezo wenu wa leo mmeweza kutumia makosa ya SELEM View na kuweza kuondoka hapa uwanjani na alama tatu. Lakini michezo iliyobaki kwenu ni migumu, tunaweza tukasema hivyo. Mmebakisha mchezo na Chuoni, Mlandege, lakini pia na Mafunzo. Matayarisho yenu ya mbele ili kuweza kuzimudu hizi mechi za mbele ili msishuke daraja yapoje pia?
Matayarisho yetu mpaka sasa hivi walimu wao ndo wenye maamuzi ya mwisho kwetu sisi, kwa sababu sisi wachezaji, lakini kiupande wetu kama wachezaji tuna ari na tumekubaliana kwamba timu lazima ibakie. Kwa hiyo kuhusu mechi zilizobakia ni ngumu kweli kwa upande wetu, lakini hakuna mechi ngumu kama tutaamua kufanya kazi kweli, tutajitolea na kufanya mazoezi kwa pamoja na bidii, tukajituma uwanjani, basi naamini kila kitu kitakuwa vizuri. Naamini game zijazo tutashinda kwa mashirika. Kama leo tulivyocheza kwa pamoja, tumetoka na ushindi, game nyingine ndio kama hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ulikuwa nami Hafidha Tali, nyuma ya kamera nipo na Mondher.